Huo ni uchambuzi yakinifu kutoka kwa mchambuzi wa kimataifa Omar Kombo kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya wananchi Young Africans, mchezo ambao utachezwa Jumamosi. Bila shaka kesho baada ya mkutano wa makocha wa timu zote mbili na makapteni tutakuja kuzungumza kwa mapana zaidi baada ya kusikia. Na kama unakumbuka jana wakati tupo kwenye Sispost tulikuwa na taarifa kutoka kwenye klabu ya Pamba Jiji ya kuvunja mkataba ama kufikia makubaliano ya pande zote mbili na aliyekuwa kocha wao mkuu Goran Kopnovic pamoja na wasaidizi wake wote. Hii leo Oktoba 17 saa 1 iliyopita taarifa imetoka rasmi kwenye ukurasa huo huo wa Pamba Jiji, nami nitasoma kama ambavyo imeandikwa. Uongozi wa klabu ya Pamba Jiji FC unautaarifu umma kwamba umeingia makubaliano na kocha Freddy Felix Minziro kuwa kocha mkuu akichukua mikoba ya Goran Kopnovic. Minziro atashirikiana na kocha msaidizi Matias Wandiba, na uongozi unawatakia kila laheri katika kipindi hiki cha kazi yao mpya, huku wana Mwanza wakiwa na matumaini kibao ya kuiona Pamba Jiji ikifanya vizuri kwenye ligi kuu. Imetolewa na Ezekiel Ntibikeha ambaye ni kaimu mtendaji mkuu wa klabu hiyo leo Oktoba 17. Tukimzungumzia Goran Kombo, ni kocha pia ambaye ana uzoefu wa kufundisha vilabu vya hapa nyumbani Tanzania. Lakini tukimzungumzia Freddy Felix Minziro Kataraia Baba Isaya, unaweza kumuita hivyo pia, ni kocha ambaye pia anafahamu vilabu vya hapa nyumbani, kwa maana pia ni kocha mzawa. Lakini ana historia pia ya kupandisha vilabu. Tumeshuhudia kwenye kikosi cha Geita alifanya hivyo. Huenda ndio sababu hasa ya kumchukua Freddy kulinganisha na uwezo wake wa kuinua timu kutoka chini kwenda juu.
Freddy Felix Minziro tunamfahamu ni kocha ambaye yeye anaua umuhimu wake tunaweza kusema unaonekana kipindi ambacho kuna timu ina matatizo. Yaani kipindi ambacho timu inaonekana ina nafasi kubwa ya kushuka daraja, mpe timu Freddy Felix Minziro, anaweza akakuletea kitu chochote chanya. Kipindi ambacho timu yako inataka ipate promotion ya kucheza ligi kuu Tanzania bara, mpe Freddy Felix Minziro, hiyo kazi anaweza kuifanya. Kwa hiyo au kipindi timu yako imepitia changamoto ya muda mrefu ya kutokupata matokeo, kocha ambaye anaweza kukuja kuifanya hiyo kazi vizuri ni Freddy Felix Minziro. Nafikiri chapa yake yeye kama mwalimu inamtambulisha hivyo. Inanikumbusha Sam Allardyce. Alikuwa ni moja ya kocha mkubwa sana kule kwenye nchi, kule England. Kwenye Umoja United Kingdom. Yeye alikuwa ni moja ya makocha ambao wana hiyo kariba ya kupewa timu ambazo zinaonekana zina matatizo hayo. Sasa yes, kwa tajriba ambayo amekuwa nayo kwa miaka mingi kwenye mpira wa miguu, Fred Felix Minziro, unaweza ukawa na confidence kwamba huenda akaitoa labda Pamba Jiji kwenye lile tope ambalo wameganda pale muda mrefu, kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo Pamba wako chini, wanazibeba timu zote 15.
Yeah, ndio anabeba timu zote. 15. Yeah.
Na faida ya kuwa na Fred kwenye timu ni aina ya kocha ambaye anaelewa mazingira ya mpira wa Kitanzania. Goran alikuwa na wasaidizi, kwa sababu wasaidizi wake na wenyewe si wanaelewa ligi ya Tanzania iko vipi, lakini kuna tofauti kubwa moja, kuwa na kocha mgeni ambaye haelewi mazingira mazuri ya ligi yetu, akiwa na wasaidizi wake wanaoelewa.
Okay.
Alafu una kocha mzawa ambaye anaelewa vizuri mazingira ya ligi na soka la Tanzania akiwa na wasaidizi wake. Sijui unaona hiyo nadharia jinsi ambavyo ipo.
Utofauti.
Sisemi kwamba ikiwa hivyo ndo una uwezo wa kupata matokeo kwa 100%, kwamba ukiwa ni mzawa na una makocha wengine wasaidizi wako ni wazawa, hapana. Lakini kuna sehemu inaathiri, kwa sababu kwa mfano leo Fred Felix Minziro na timu yake ile technical staff anaweza akaenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na akawaeleza vitu vichache pasipo kufanya kazi kubwa labda kwenye Kwenye uwanja wa mazoezi na vinaweza vikaenda kufanya kazi kuliko labda Goran Kopnovic. Sijui unaelewa? Kwa sababu Goran moja pia changamoto yake kubwa alikuwa ni mwalimu ambaye yuko aggressive sana. Yes, Fred ana hiyo haiba ya kuwa kocha ambaye ni mkali. Lakini linapokuja swala la ujuzi wa mpira wetu huu wa Kitanzania na hizi timu ambazo ziko kwenye changamoto kama hii, yeye anaweza kuleta transformation kwenye timu. Na historia tumeona amewahi kufanya hivyo. Freddy, unaikumbuka Geita ambayo ilikuwa inaonekana kama ni timu haieleweki, ile yeye akaileta kwenye sura ya mpira wa miguu na Geita ilikuwa ni timu moja nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye sura ya tajriba ni moja ya kocha ambaye amefanya kazi muda mrefu, anajua vitu vingi. Lakini kwenye swala la nini kitatokea baadaye ni kitu ambacho naweza nikasema bado kipo 50-50. Anaweza akafanya vizuri, anaweza asifanye vizuri. Lakini kwa ile experience yake tunaona kuna kitu chanya kinaweza kikatokea pale Pamba.
Sawa, tunamtakia heri na mchezo unaofuata ni dhidi ya Wanasupa Nkurukumbi Kagera Sugar, baada na wao kumtimua kocha.
Kocha mpya amekuja. Unaweza ukashangaa Geita wameshinda hiyo mechi.
Geita tena. Pamba.
Pamba